Hadi kaunti ya Trans Nzoia, walimu wa sekondari ya junia katika kaunti hii wameandamana mjini Kitale wakiitaka serikali kuu kupitia tume ya kuajiri walimu ya TSC kuajiri kwa kandarasi ya kudumu, yani PnP. Walimu hao wanasema wamekuwa wakipitia hali ngumu kazini na hawako tayari kuendelea na hali hiyo. Aidha, wamesema mshahara wanaopata kwa sasa hautoshelezi mahitaji yao, huku wakitishia kuandaa mgomo mwanzoni mwa mwaka ujao iwapo serikali haitosikiza kilio chao.
Wako na watoto, wako na madada, ndugu ambao wanawategemea. Hawa ni walimu ambao walisoma na walisoma kama walimu wengine. Kwa hivyo maslahi yao kukuwa confirmed lazima ihakikishe imetimiwa na serikali.
The government of Kenya to put the Teacher Service Commission into order. 17,000 Kenyan shillings is not enough to sustain a teacher and their families for a whole month. Hiyo pesa 17,000 hata haiwezi tosha mwalimu kwenda shuleni na kurudi kila mwezi. Kwa hivyo tunataka kuuliza the Teacher Service Commission na kuwa inform kuwa on 5th January, on Monday 5th January, intern teachers will not report to school.
A teacher in JS cannot afford a house help. What they are telling us is that they should not give birth. They should not get medical services. And we are saying enough of servitude. This is servitude, to say the least. And when you ask the president, he'll tell you he has employed about 76,000. But this is servitude.